Ametuletea kocha hatujamuelewa, siri zake hatujaridhishwa nazo, na performance pia uwanjani hatujaridhishwa nayo.
Eti mpira wa Kijerumani, yani mnasema mpira wa Kijerumani, ile ndio mpira wa Kijerumani wanachukulia poa. Mpira gani? Yaani mpira kama Man City, yani Yanga sasa hivi imekuwa kama Man City. Yanga mara ya mwisho wewe, Yanga anafunga mechi tatu mfululizo. Mechi tatu mfululizo. Mara mwisho lini Yanga
Hapo wachezaji wenyewe wanatoka wanatoka kutupigia kama kofi. Yaani wameondoka, sisi tunakuwa mwisho uwanjani. Mambo gani wanatufanyia? Poa, iwafikie kwa nafikiria poa tumeumia. Tumeacha kazi zetu wote wakati leo. Tumeacha kazi zetu kwa ajili ya wao. Kabisa, kabisa, yani kabisa. Watu timu yetu.
Nimeumia vibaya
Huyu kocha Ramovic, kocha mwenye pira la Kijerumani, hamjamuelewa?
Sijamuelewa. Anatoaje Maxi? Anatoa Maxi anamwingiza nani?
Mtoaje Maxi na Abuya? Ni wachezaji wa Young Africans.
Hata kama kila mmoja ana kiwango chake na kila mmoja ana uwezo wake. Wote wachezaji. Sisi kwa kocha tumhitaji.
Mechi za kimataifa huwezi ukamchezesha Kibabage. Mwanzo mwisho kashatepeta, unamwangalia tu.
Babage
Unamwacha, unawacha wachezaji wakubwa. Dube ameshatepeta toka ni sawa, ni sawa.
alishacheza na
Mechi hapo sio kama hiyo. Dube ameshatepeta dakika za mwanzo Dube, lakini bado kocha anaendelea kumwacha.
Tupo nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Sam Simba, mmoja ya mdau ambaye hujitokeza sana kuzitazama gemu za hapa nyumbani, lakini leo ni klabu bingwa na Young Africans kapoteza kwa goli 2, alama 3 zimeondoka. Hii ni hatua ya jikusanyie za kwako nyumbani kwako ili upate idadi ya kukuvusha kwenda hatua ya robo finali. Vipi ulivyomtazama Young Africans kwenye gemu ya hii leo?
Young Africans amecheza mpira mzuri kwa sababu ukiangalia kwenye position ana 63, Al Hilal ana point, ana position kama 38. Kwa ukiangalia Yanga alikuwa na utamani sana huu mchezo, lakini kuwa na position, kuumiliki mpira sio kwenda kupata matokeo. Kilichotokea Al Hilal walikuwa ni wa pili katika mchezo wa leo. Maana yake nini? Walikuwa wako nyuma ya mpira, wakawaacha Yanga wacheze mpira kwa sababu Yanga ni wenyeji. Walikuwa ni wenyeji na pia walikuwa wanahitaji matokeo zaidi. Na ukimwangalia Florent Ibenge ni mtu ambaye anaifahamu Yanga kuliko. Ndio huyu huyu aliotoa Yanga msimu wa mwaka juzi kwenye klabu bingwa, kama una kumbukumbu, walipata sare hapa Yanga wakaenda kutolewa goli 1. Kwa hiyo ukiangalia Yanga, mimi naweza nikasema kwenye kiufundi, kwenye benchi la ufundi kidogo kwenye mechi ya leo walikuwa wameingia na mfumo ule ule wa Gamondi, kwa sababu nimeangalia nyuma alikuwa na mabeki wawili akacheza na viungo wawili ambao alicheza chini Duke Abuya, juu akacheza Mudathir Yahya. Maana yake ni 4-2-3-1 ndio mfumo ambao aliingia nao. Maana yake ni kwamba mimi nilikuwa nilivyoangalia ile lineup ya Yanga, nikaangalia nikamwona ni nani atakayekuwa na discipline ya Khalid Aucho chini, kwa sababu Khalid Aucho na naam, ni nani atakayekuwa na discipline ya kukaa karibu na madefender wake wawili ambao namzungumzia Bacca na Jobu. Kwa hiyo nikawa ninaona ni nani kati ya Duke Abuya na Mudathir, ni nani mwenye nidhamu ya kuwa eneo lile sahihi kama tunavyomuona Khalid Aucho. Nikaja nikaona nitakuja kumuona kwa sababu Mjerumani bado sijamuona approach yake kwenye game. Nikaja nikamuona kwamba chini alicheza Mudathir Yahya basi, si ndivyo? Ukimwangalia Mudathir Yahya basi anatamani sana kwenda kuipush team na kwenda mara nyingine namuona Mudathir anafunga, Mudathir anatoa assist. Kwa yote kwa yote mimi naamini kabisa mechi ya leo Yanga wamefungwa kwenye mazingira yale yale ambayo tumeona wamefungwa na Azam FC, wamefungwa na Tabora United. Zote ni counter attack. Kwa counter attack Yanga inatakiwa wajitathmini kwenye eneo kama hilo. Ni kwa nini wanachezewa mpira, wanacheza wao mpira, alafu wao wenzao wanakuja kupata zile attempt, wanakwenda kuwahukumu. Ukiangalia kwenye shot target, si ndivyo? On target hawa Al Hilal wamecheza mbili tu ambao ndo magoli. Maana yake ni kwamba walikuwa wamewaheshimu sana Yanga, lakini wakawa wamejua weakness za Yanga ni kwa eneo la kucheza counter attack. Yote kwa yote, huu ni mpira umeisha na Yanga wapo kwa group stage. Sioni kama kuna mtu anaweza kaja kawahukumu. Hii ni mechi ya kwanza, bado kuna mechi 5 ambazo zinachezwa, watacheza Yanga.
Yanga amefunga nyumbani, kwa nini yeye asiweze kushinda ugenini? Kwa yote kwa yote, huu ni mpira. Mimi naamini kabisa ni lazima tukubaliane na mpira, matokeo yanayotokea. Msitoke mashabiki na huzuni na kuanza kuongea propaganda ambazo zinaanza kuja kumhamisha wachezaji, kwa sababu wachezaji pia ni binadamu, wanasikiliza hizi propaganda zenu ambazo mnaongea kama mashabiki.
Young Africans wamepata nafasi 45 za kipindi cha kwanza, wamelifikia mara kadhaa goli la Al Hilal Omdurman, lakini zile nafasi wameshindwa kuzibadili kuwa sehemu ya magoli ambayo yangewapa faida kwenye mchezo wa leo. Tatizo ni nini eneo la ushambuliaji la Young Africans?
Na mimi nafikiri walikuwa vizuri kama mtu Aziz Ki leo amecheza vizuri sana mechi ya leo kwa sababu alikuwa anatengeneza nafasi nzuri, si ndivyo? Lakini ukiangalia tachi ambayo labda Prince Dube, mimi nafikiri ni utulivu tu Prince Dube hana. Na hii yote ni kwa sababu hajafunga. Kwa hiyo consistency ya Prince Dube kidogo haipo sawa. Ila mimi naamini ni striker mzuri, ila akishaanza kuja kufunga atakuwa. Kwa hiyo ukiangalia Yanga ile pasi ya mwisho ambayo anakwenda kutouch Prince Dube kidogo anakuwa na pressure na kutaka kufanya maamuzi ya haraka. Ni utulivu unahitajika. Mimi naamini Yanga wamecheza mpira mzuri sana.
Moja ya jina ambalo wana Young Africans walilifurahia na kuamini kwamba sasa ule ufalme ambao waliuhangaikia kwa Hafiz Konkoni pamoja na Joseph Gede ukapatikana kwa mwana wa mfalme aliyetoka viunga vya Azam Complex kuja kuhudumu Young Africans. Lakini dhofu ya hali hivi sasa, mechi ya 10 ligi kuu soka Tanzania bara ameambulia patupu, hata huku amebatizwa, amepewa mechi leo, lakini mambo pia bado yamekuwa magumu. Mwana wa mfalme, dirisha dogo linakuja, umuonei wasiwasi wote?
Mimi sina wasiwasi na Prince Dube kwa sababu tayari kwenye ardhi hii ya Tanzania ameshafanya vitu vizuri zaidi, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini haya ambayo yanapitia kwa Dube ni striker wengi tu wameshawahi kupitia vitu kama hivi.
Ile ni kawaida.
Ametuelezea kocha hatujamuelewa, siri zake hatujaridhishwa nazo na performance pia uwanjani hatujaridhishwa nayo.
Kocha hatutaki.
Eti mpira wa Kijerumani.
Kocha hatutaki.
Yaani mnasema mpira wa Kijerumani, ile ndio mpira wa Kijerumani wanachukulia poa.
Kocha tunaridhika naye.
Mpira gani?
Kocha tunaridhika naye.
Yaani mpira kama Man City, yaani Yanga sasa hivi imekuwa kama Man City bwana.
Kocha tunaridhika naye.
Yanga mara ya mwisho wewe. Yanga anafunga mechi tatu mfululizo.
Kocha akamtoa Pacome.
Mechi tatu mfululizo. Mara mwisho lini Yanga kufunga mechi tatu mfululizo?
Kocha mtoa Pacome.
Hapo wachezaji wenyewe wanatoka wanatoka kutupigia kama kofi.
Kocha Pacome.
Yaani wameondoka, sisi ndio tunakuwa mwisho uwanjani.
Alikuwa anakumtoa Pacome.
Mambo gani wanatufanyia? Oa, iwafikie kwa nafikiria poa tumeumia. Tumeacha kazi zetu wote wakati leo.
Haiwezekani kengeli.
Tumeacha kazi zetu kwa ajili ya wao.
Haiwezekani, hakuna kitu kama hicho. Kocha kwa nini kafanya hivyo?
Kabisa, kabisa, yani kabisa, kabisa.
Kocha kwa nini kamtoa Maxi?
Watuachie timu yetu.
Kocha kwa nini kamtoa Maxi? Ndani ya kocha. Nimeumia vibaya sana tu.
Kwa hiyo huyu kocha Ramovic, kocha mwenye pira la Kijerumani, hamjamuelewa.
Mimi sijamuelewa. Sijamuelewa. Anatoaje Maxi? Anatoa Maxi anamwingiza nani?
Unamtoaje Max na Abuya?
Ni wachezaji wa Young Africans.
Hata kama kila mmoja ana kiwango chake na kila mmoja ana uwezo wake. Wote wachezaji.
Mimi nasema mechi za kimataifa huwezi ukamchezesha kibabage.
Sisi kwa kocha tumhitaji. Eti kibabage unakuwa kibabage.
Mwanzo mwisho kashatepeta, unamwangalia tu, huwezi.
Ndio.
Babage
Unamwacha, unawacha wachezaji wakubwa. Dube ameshatepeta toka ni sawa, ni sawa.
alishacheza na
Mechi yako sio kama hiyo. Dube ameshatepeta dakika za mwanzo Dube, lakini bado kocha anaendelea kumwacha.